Naomba nilisome tena andiko hili. Hii ni ibada maalum na sijaja hapa kuhubiri leo, nimekuja kufundisha. Mwishoni tutaomba. Leo hutasikia mahubiri, leo utasikia mafundisho na mwishoni nitakwenda kuomba. Nisikie mtu mmoja anasema amina.
Amina.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Nimesema sawa kweli? Unaona hilo neno, kikombe hiki ni agano jipya. Tuseme wote, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Kikombe hiki ni agano jipya Katika damu yangu.
Yaani kale ka kikombe kana damu, kale ka kikombe. Sasa sisi na kibibilia hatumgemi Yesu damu tukaja nayo hapa. Labda mchungaji anapaa usiku anaenda mbinguni, anatoboa wingu la kwanza, la pili, la tatu, anaenda mbinguni, anapewa damu kwenye chupa, alafu anashuka nayo. Hapana, hatufanyi hivyo. Kumbuka kwenye harusi ya Kana, Yesu akaalikwa kwenye harusi ya Kana, divai ikawa imepungua. Mwalimu mama yake akamfata Yesu akamwambia divai hapa imeisha. Alafu Yesu akawaambia wanafunzi wake, jazilizeni maji kwenye mabalasi. Alafu akasema, mmoja chukua maji, chota maji, mpelekeeni mkuu wa meza. Alipochota maji kupeleka kwa, hebu tuseme wote, kuchota maji.
Chota maji.
Ni divai au maji?
Maji.
Kitendo cha kuchota maji alafu kubeba yale maji kumpelekea mkuu wa meza. Mkuu wa meza alivyoonja yale maji yakawa divai iliyo njema.
Amina.
Kwa sisi tuliyembeba Yesu Kristo tunaweza kuyageuza maji kuwa divai iliyo njema.
Amen.
Tunaweza kugeuza maji yakawa damu. Tunaweza kugeuza juisi ikawa damu.
Amen.
Nitaomba, nitakishika kikombe, nitakishika ama kikombe cha juisi ama kikombe cha maji ama kikombe cha kimiminika kasoro pombe, na mimi nitakwenda kukiinua juu, nitalitumia jina lipitalo majina yote.
Amen.
Na nitamwambia Bwana, umenipa mamlaka ya kwamba kizazi hiki kitakuwa na uwezo wa kuyageuza maji na kuwa damu, kama ulivyofanya wewe kwenye harusi ya Kana ukageuza maji na kuwa divai, lakini mimi naigeuza divai kuwa damu ya mwana kondoo, ili kila atakaye kwenda kukinywa kikombe hiki, agano la uzima liingie kwake.
Amen.
Agano la ustawi liingie kwake.
Amen.
Agano la afya liingie kwake.
Amen.
Na kila utakayeshiriki ndivyo itakavyokuwa.
Amina.
Hapa ninahubiri mpaka huku ndani nasikia raha, nasikia kabisa raha, na nahisi nijisemee mwenyewe, hakika wewe ni mfanyakazi wa kweli wa Kristo.
Amen.
Wewe ni kweli unatokana na Kristo.
Amina.
Kwa sababu natembea kwa kuyatimiza mapenzi yake, siyaishi yaliyo ya kwangu mwenyewe, ninaishi yaliyo mapenzi yake.
Amen.
Siyafanyi yaliyo ya kwangu mwenyewe, ninayafanya niliyemuona yeye anayafanya.
Amen.
Ikiwa alitembea baharini, tutatembea baharini.
Amina.
Ikiwa aliponya, na sisi tutaponya. Ikiwa alifufua, na sisi tutafufua.
Amina.
Ikiwa alikemea, na sisi tutakemea.
Amen.
Ikiwa alifanya karamu ya Bwana, na sisi tutafanya karamu ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tumeona kanisa linapoandaa meza ya Bwana au kanisa linapoandaa karamu ya Bwana, maana yake kanisa linalenga kuwasainisha waumini mkataba mpya, kuwafanyisha waumini agano jipya. Kuna watu kwenye makanisa wanasumbua. Tuseme wote neno hili, kuna watu kwenye makanisa
Kuna watu kwenye makanisa Wanasumbua.
wanasumbua. Kwa sababu kila anayekuja kanisani, yeyote unayemuona anakuja kanisani ni mtumwa wa ufalme fulani. Naomba nirudie tena mara ya mwisho. Kila unayemuona anakuja kanisani ni mtumwa wa ufalme fulani. Unapowaleta hao watu pamoja, kusanyiko la taifa la Mungu, tuseme wote, kusanyiko la taifa la Mungu,
Kusanyiko la taifa la Mungu.
Wamekuja mahali pamoja. Ni kama unavyoona kusanyiko la Israeli. Alafu kwenye hili kusanyiko la Israeli akachaguliwa bwana mdogo mmoja anaitwa Musa, akachaguliwa kaka mmoja anaitwa Musa, akachaguliwa mwamba mmoja anaitwa Musa, ndio awe kiongozi wa kusanyiko. Lakini kwenye lile kusanyiko kuna kina Kora, Kwenye lile kusanyiko kuna kina Miriam. Kwenye kusanyiko kuna Dathan, kuna nani, wamejaa mle kwenye kusanyiko, ambao hao kwenye kusanyiko wao wako kinyume na anayeyafanya Musa, wako kinyume na anayeyazungumza Musa. Kwa hiyo kanisa lolote lile duniani, kanisa linapoachia nguvu za Mungu kwenye mji ule, mji unaitika, unakuja ndani ya kanisa. Ni kama unavyoona wale wanaovua samaki kwa nyavu ya kuvuta. Wanavua samaki kwa nyavu ya kuvuta, anatega samaki kwa nyavu, anatupa, alafu baadaye wanavuta. Wanapovuta wale samaki, mule ndani kuna samaki wakubwa, mule ndani kuna samaki wadogo, mule ndani kuna uchafu wa bahari, mule ndani kunakuwa na wadudu, mule ndani kuna vinavyoliwa na kuna visivyoliwa.
Amen. Amina.
Ndivyo kanisa lilivyo. Tunapoiachia nguvu ya msalaba, tunavyoachia moto wa Roho Mtakatifu, mji unatikisika, mji unavunwa, alafu watu wanakuja kanisani.
Amen. Amen.
Wanapokuja kanisani, wanakuja walio wa Bwana na kuna wanaokuja ambao sio mali ya Bwana. Ili kuwaamua na ili kuwajua, huwa tunaandaa karamu ya Bwana, huwa tunaandaa meza.
Amina. Amen.
Iwe kuna dharura au hakuna dharura, iwe kuna sababu ya msingi au hakuna sababu ya msingi, kama kanisa limetangaza meza ya Bwana alafu unamuona mtu fulani hayupo, hutakiwi kumuuliza Bwana kwa nini, unatakiwa kumwekea alama ya kujiuliza, kwa sababu meza ya Bwana ndio mwamuzi. Mungu ndio anawapanga watu wake, Mungu ndio anawadhihirisha watu wake kwamba huyu ni wa kwangu, huyu hapa sio wa kwangu, huyu hapa wa kubadilishwa.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nisikie mtu anasema amina anayenielewa.
Amina.
Kwa anayenielewa aseme amina.
Amina.
Wakati wa Musa panapotokea changamoto kwenye kusanyiko, Mungu alikuwa anamwambia Musa, waambie watu waoge, wafue nguo zao, wapige pasi, waoge, wingu litashuka kuja kuwaamua. Wanakusanyika hemani, alafu wingu linashuka linawaamua. Ukiona hivyo ujue kanisani, kanisa lolote lile linalofanya kazi za ufalme lazima litashambuliwa na migogoro. Naomba nirudie tena, kanisa la aina yeyote, mtumishi wa Mungu wa kweli lazima atashambuliwa na vitu mbalimbali. Kwa Wakristo wasioelewa watasema wachungaji wa siku hizi bwana, makanisa ya siku hizi, hao mimi huwa nawaitaga washamba. Kwa sababu kanisa la aina yoyote la kweli watu watalizulia mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo lilivyo kanisa. Kama kanisa la Bwana Musa, ametokewa na Bwana, anamuona kabisa anawaka moto, ametupa fimbo chini imekuwa nyoka, akashika mkia akawa tena fimbo, akaweka mkono kwenye kwapa akawa na ukoma, akarudisha tena mkono kwenye kwapa akawa safi kama ngozi ya mtoto.
Amen. Amina.
Alafu bado kanisa lake lilipata matatizo, sembuse mtoto wa Modesta, sembuse kanisa la mtoto wa Modesta.
Amen. Amina.
Maana yake la lenyewe litashambuliwa na lenyewe litasemwa vibaya, na sisi hatuangalii kusema kwao.
Amen. Ah ah.
Tukiona maneno yamezidi sana kanisani, hata wale wakaribu akina Kola, hata wale wakaribu akina Miriam, na wao wanafungua vinywa vyao wanasema tunaiandaa meza ya Bwana, tunaandaa kalamu ya Bwana, tunaandaa sherehe ya Bwana.
Amen. Amen.
Alafu Bwana mwenyewe kwa mwili wake na kwa damu yake analiamua kanisa.
Amina.
Alafu anatenga giza pamoja na nuru, magonjwa na uzima.
Yes.
Ndivyo atakavyofanya leo, atayatenga magonjwa yako, ataweka uzima ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama mwenzetu unasali kwenye kanisa lililostaarabika, halipigwi mawe, unao mchungaji ambaye hapigwi mawe, hongera sana, lakini pole, hatutaonana mbinguni. Mimi ndio nimekuambia, kama unasali kwenye kanisa limestaarabika, halina vurugu, halina chochote, mchungaji wako hakuna kesi kesi, maneno maneno anayesemwa, kama mwenzetu uko kwenye kanisa la namna hilo hapa duniani, mimi nakupongeza, hongera mno, na kupigia na makofi kwenye madhabahu, hongera sana, ila nakupa pole kwa sababu hatutakuwepo wote mbinguni. Haleluya.
Amen. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu mwenye Ukristo anasema ukitaka kunifuata sharti ujikane. Haleluya, ndio unifuate.
Amen.
Mwenye mwanzilishi wa Ukristo anasema Ukitaka kuniamini na kunifuata, jitwike msalaba.
Amina.
Hakusema jitwike dola, hakusema jitwike heshima, hakusema jitwike umaarufu, alisema jitwike msalaba.
Ah ah. Ah ah. Ah ah. Amen.
Akisema ujitwike msalaba, maana yake uwe tayari kutundikwa taji ya miba, maana yake uwe tayari kutemewa mate, maana yake uwe tayari kuvuliwa nguo, maana yake uwe tayari kujaribiwa, maana yake uwe tayari kusemwa semwa.
Amina. Amen. Yes. Amen.
Ukiona unasemwa, umeubeba msalaba wa uokovu. Ukiona unatukanwa, umeubeba msalaba wa uokovu.
Amina.
Kwa aliyekuwa maneno ya watu hayawezi kumrudisha nyuma, lakini kwa aliyekuwa maneno ya watu atasema nimembeba Bwana.
Amen. Yes.
Na Yesu anasema ikiwa mimi mti mbichi, yani mimi mnaniona ni mbichi, mizizi yangu ni mbichi, majani yangu ni ya green, ya kijani, yako mabichi, wamenitenda haya, sembuse ninyi mti mkavu, nyinyi ndio watawafanya zaidi ya hayo.
Amen.
Kwa hiyo sisi ukitupepeta kwetu sisi tunasema Bwana yuko pamoja na sisi.
Amen.
Ukitutukanwa hata yeye alitukanwa, ukitudhalau hata yeye alidhalauliwa, ukitutesa.
Amen. Amina. Tuteswa. Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Sijui kama ninaeleweka.
Amen.
Ninaeleweka?
Unaeleweka.
Mgeukie mwenzako mwambie Ukristo wa baga kwenye kanisa hili haupo.
Ukristo wa baga kwenye kanisa hili haupo.
Ukristo wa kubembelezana kwenye kanisa hili haupo.
Ukristo wa kubembelezana kwenye kanisa hili haupo.
Ukristo wa kutiana moyo kwenye kanisa hili haupo.
Ukristo wa kutiana moyo kwenye kanisa hili haupo.
Mwambie una habari kwenye kanisa hili Ukristo wake jitwike msalaba, twende.
Una habari kwenye kanisa hili Ukristo wake jitwike msalaba, twende.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndani ya kanisa kuna watu wanamtumikia Lucifer kwa uzushi. Ndani ya kanisa kuna watu wanamtumikia Lucifer kwa wivu. Ndani ya kanisa kuna watu wanamtumikia Lucifer kwa mauti. Ndani ya kanisa kuna watu wanamtumikia Lucifer kwa uharibifu. Ndani ya kanisa kuna watu wanamtumikia Lucifer kwa wizi. Haleluya. Yesu anasema hivi, nimewachagua ninyi 12. Huyu anayesema maneno yasiyo Amosi, anayesema maneno haya ni Kristo.
Amen.
Hajazaliwa na mbegu ya mwanaume, amezaliwa na mbegu ya Mungu.
Amina.
Amosi amezaliwa na mbegu ya mwanaume, baba mmoja mlevi wa Ulanzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ikiwa nimewachagua ninyi 12, lakini kwenye hao 12 mmoja wenu ni jini mahaba, mmoja wenu ni jini makata, mmoja wenu ni jini subiani, mmoja wenu ni pepo, mmoja wenu ni shetani.
Yes.
Na yule shetani ambaye yuko katikati yenu atakujaga kunisaliti.
Yes.
Unaona, ndani ya kanisa wakiwepo 12, mmoja ni jini. Na huyu jini anaweza kawa na cheo, na huyu jini anaweza kuwa maarufu kanisani, na huyu jini anaweza kuwa mtendakazi kanisani.
Yes. Amen. Amina.
Hatuwezi kumjua. Tunamwandalia karamu ya Bwana, tunamwandalia meza ya Bwana, tunamwandalia karama maseketeri na makapararaba.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Kwa sababu meza ya Bwana ndiyo mwamuzi wa kanisa.
Amen.
Meza ya Bwana ina nguvu ya kupanga kanisa, ina nguvu ya kuamua kanisa.
Amen. Amen.
Tutaifanya meza ya Bwana leo, na ule mkate tutakao umega na kile kikombe cha damu yake tutakachokinywa kitafanya agano jipya kwetu, kitafanya wokovu kwetu, na kitatupanga.
Yes.
Walio wake wajulikane na wasio wa kwake pia wajulikane katika jina la Yesu.
Bila wewe siwezi Mungu, maliza na mimi njia zangu bila wewe sitofika. Mungu tembea na mimi vitani.